Kwema, umependeza sana.
Kwema kabisa. Ah, nashukuru na umependeza pia.
Hongera sana.
Asante sana.
Thank you so much, my friend.
Asante.
Hongera sana kwa miaka 25 ya taasisi yenu, lakini pia hongera kwako kama mfanyakazi.
Tunashukuru na mimi kwa niaba ya taasisi nashukuru pia kwa sababu haya sio sisi, yani sio kwamba sisi ni wajanja sana ambao wanakula maudhui ambao ni wasikilizaji wetu ndio ambao wamesababisha kwa hapa.
Oh yeah.
Clouds ingeweza ikafungwa labda siku imefunguliwa, lakini you know what, mipango ya Mungu na watu wameipokea vizuri, so we are here today.
Oh yeah.
Hii platform imetusaidia sisi kupata ugali.
Oh yeah. Unakumbuka mara yako ya kwanza unaambiwa kwamba wanakuhitaji Clouds, ilikuwaje?
It was wow. Kwa sababu sikuwa na kazi kipindi hicho.
Yeah.
Nilikuwa nimeacha kazi sehemu nyingine, kwa hiyo niko magetoni ndo nikapokea ya simu.
Simu. Na ni nani aliyekutafuta?
Madam RG.
Ruge.
Yeah.
Okay, na simu yake unaweza ukatudokeza kidogo labda maneno yake yalikuwaje? Maneno yake.
Amna, aliniuliza tu mbona sikusikii? Ah. Alafu unajua kipindi kile miaka ile kulikuwa kuna hizi prank, kwa hiyo watu walikuwa wanaigiza sauti za watu. Kwa hiyo nikahisi labda ni mwana ananichezea, si unajua fashaji labda wana wanajua basi sina kazi, labda ameamua kuni prank, kumbe alikuwa ni RG mwenyewe. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi, lakini umeona isee. Kwa na mwanangu pale tukaenda, nikamwambia mwanangu kama tumeingizwa chaka, fresh twende tukasikiliza.
Mmekutana mara ya kwanza sehemu gani?
Ah, ilikuwa THT.
THT. Ah, okay.
Yeah.
Kipindi kile THT.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo tukaenda pale na nini, ndo ile first, unajua ile uso kwa macho, sasa ndo huyo hapa na nini. Ah, shangaa bana, kumbe sio prank, ni kweli. Kwa hiyo from there the rest is history and I'm here.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Wakati unasema ulidhani prank, na nafikiri kuna kuwaga na tonation fulani hivi ambayo kama sitaki kuonekana mshamba, kama nataka nionekane mtiifu, uliifanya hiyo pia?
Yeah. No, nilitulia nikasema kama ni prank, of course haito sound weird, staribu, lakini at least nijicontain kidogo nikajishikilia. Bana zile Kennedy, nikaona huyu mwana mbona kama amepita mule mule yani, unajua. Kwa na mimi nikakaza, nikamwambia ndio. Nikasema kama ni prank, unajua huku unaongea huku unawaza kwamba itakavyotoka itakuwaje. So that's how it was, but yani mimi naweza sema baada ya ile simu ndo kila kitu kikabadilika.
Oh yeah.
Yes.
Sasa hivi uko kwenye kipindi ambacho wewe mwenyewe nafikiri wakati hauna kazi ulikuwa unakisikiliza sana.
Sio tu wakati sina kazi, wakati niko shule.
Hata ulipokuwa na kazi.
Yeah, wakati niko shule.
Wow. Wow.
Shout out kwa mwanangu mmoja alikuwa anajitaga balozi. Enzi hizo Dozen alikuwa balozi.
Yeah.
Kwa hiyo ile kuita balozi, mwana alikuwa anamkubali sana Twanga la mwanangu huyo. Kwa hiyo mwanangu akawa yani kikaa naye ananiambia mimi ni Dozen, nikamwambia sawa, haina noma Dozen. Kwa hiyo yani akawaga hivyo. And finally God is good. Mungu anafanya kazi kwa namna ambayo wewe huwezi kufikiria.
Ya tofauti.
Kwa hiyo sasa nikajikuta nimepata nafasi ya kuwepo mjengoni tena kwenye ile show ambayo tulikuwa tunaisikiza wakati tuko shule. Kiukweli
Miaka 25, kuna watu wamebadilishiwa dunia yao, wamepatiwa kile walichokuwa wanatamani kuwa. Wewe kwa miaka hii 25 ya Clouds, kitu gani ambacho hasa unajivunia kwa Clouds?
milango ilifunguka kutoka Clouds ni mingi sana. Siwezi complain, siwezi kudanganya kwamba sijafanikiwa chochote. Kiukweli milango imefunguka mingi sana. Imagine nimefika sehemu ambapo unakaa unafanya kazi na unafanya kazi zako za pembeni. Yaani huku kunaenda na huku kunaenda.
Side hustle zinaenda na
Thank you, thank you. Na tena side hustle ukiwa huku milango inafunguka mpaka unaogopa, you get like, lakini hii yote ni kwa sababu ya kile ambacho mashabiki wamekuwa wakitupatia, kutusikiliza kwa muda wote. Yeah.
Nafikiri moja kati ya mapinduzi ambayo yalifanyika Clouds na watu hawakuyaamini kama yangefanyika ni Dozen kuondoka XXL. Pengine na wewe unaona kabisa kwamba Gen Z sawa for life, lakini kuna muda nda step out very soon.
Hey, naamini kwenye ukuaji.
Oh yeah?
Yeah, of course, kwa sababu unajua hata ukiingia shule huwezi kuishia darasa la kwanza tu. Inabidi usogee hatua inayofuata, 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 inayofuata. That's why wanakwambia kwenye maisha kama hakuna ukuaji inamaanisha umekufa.
Na unajiona kama ukitoka kwenye kipindi unachokifanya sasa hivi utafanya kipindi gani ambacho unaona I'm good with it?
Yeah, mimi nafanya mpaka habari.
Habari.
I'm good like that.
Nipe kidogo habari kidogo.
Habari, karibuni kwenye Clouds 25. Naitwa Kennedy David. Yo, by the way, I can do it kwa sababu nimesomea journalism by professional, namshukuru Mungu.
Yeah.
Kila sehemu nilipokuwa naenda nilikuwa naanzia chumba cha habari. Kipindi hiyo nimeanza kuingia radio.
Yeah.
Kwa hiyo ile imetujenga style nzuri.
Nafikiri media nyingi zinafanya hivyo.
Kwa hiyo hata kwenye entertainment tulipokuja kuingia haimaanishi kwamba hatuwezi kufanya vitu vingine. Again, kama nilivyokuambia tunakuwa. So kama tunakuwa leo usishangae kesho nikawa nafanya kitu kingine Tofauti na entertainment, lakini all in all kila mtu anataka atafute nafasi, apate nafasi, atengeneze ugali, maisha yaende.
Oh yeah.
Yep.
Unataka watu wakukumbuke kama nani kwenye hii game ya habari?
Wanikumbuke kama binadamu.
Kwa kawaida tu.
Yeah. Yo, it's bad man, kwa sababu huko nje kuna mtu anaweza akaondoka, tukuite mnyama yani, lakini sasa unajua ndo hivyo wanavyosema, wanasemaga alitangulia mbele za haki hasemwi, lakini kuna namna tu sitamani kwamba nionekane mimi nilikuwa mzuri, lakini natamani nionekane binadamu. Nikisema binadamu namaanisha kwamba kuna sehemu huwa nakosea, kuna sehemu nateleza, kuna sehemu nakuwa sawa, kuna sehemu nakufurahisha, kuna sehemu nakuudhi. So niwe kama binadamu ambaye Kennedy was here na nilifanya impact kwenye sehemu yangu.
Iwe Kennedy was here. Oh yeah. Kuna siku unatamani kumiliki media labda?
In the future siwezi kusema no, lakini sio kwamba ndo kitu nakipambania sasa hivi. No, na vitu vingine tofauti kabisa. Yaani naishi huku nasoma vitu tofauti. Yaani napenda kuona, kuexplore vitu tofauti. Uzuri wa hii tasnia yetu imetuwezesha tuweze kuingia sehemu yoyote, financial, kwenye mambo ya afya na nini. Kwa hiyo hizo funguo tunazo zote. Kwa hiyo napenda kuona kufanya vitu tofauti. Mimi mtoto wa daktari lakini nimekuja kuwa mtangazaji. So
So happy 25 anniversary.
thank you, thank you so much.
Enjoy. Enjoy.
Wanaita mwaka wa 25, mwaka wa jubilei ya fedha. Bwana we. Asante.